Bwana Rammy Galis, mambo vipi?
Poa sana.
Ndo tunaita styling wa movie ya Hukumu.
Yeah.
Bwana, kwanza leo umetoka kimtoko wa wapi kwanza? Huu ni mtoko wa wapi?
Hii ni vazi la kiaskari wa Kimarekani, lakini pia nimependa kuvaa hivi kutokana na character niliyovaa kwenye filamu
Hamza, tunaweza tukachukua mpaka chini kidogo.
Ruksa. Yeah. Na kwa nini nimekuwa hivi? Kwa sababu na waintroducea waigizaji wenzangu wanapofanya premiere, wanapofanya launch, waweze kufanana na karakta zao. Kama mule ndani umevaa kinyago, basi siku yako ya uzinduzi na wewe vaa nyago zote. Lakini usivae tu nyago alafu filamu yako haizungumzii hivyo vitu. Mimi kwenye filamu yangu nimeigiza kama CIA, askari ambaye amepewa dhamira kubwa, ushujaa mwingi wa kuweza kumfuatilia waziri na hatimaye anamfunga pasipo na kujulikana na mtu yoyote. Kwa hiyo pale ile character niliyobeba pale ndio vazi langu la leo. Heshima nayo niliyojipa katika filamu ndio lazima kifanane na mavazi yako na muonekano wako.
Okay, unahisi movie yetu ya Hukumu ilikuwa ni muda sahihi kuachiwa sasa hivi?
Of course yes, kwa sababu Watanzania walikuwa na kiu sana na Watanzania walikuwa na uhitaji mkubwa wa filamu ya Hukumu.
Tumeona dada yetu marehemu Agnes Masogange ameonekana kwenye movie ya Hukumu, lakini wewe unapomuona Agnes Masogange for the first time tangia tuondokee, ulikuwa unajisikia sawa kabisa?
Ilinichukua muda mrefu kuiweka hii filamu kuwa filamu, kwa sababu material ilikuwepo, tulikopo na timu yangu, lakini mara nyingi sana najiuliza bana, dai bana, tunafanyeje hii filamu, unajua? So kwamba hii filamu itaendelea kuishi, unajua, wataendelea kuniona na mimi nitaendelea kuiangalia. Kwa hiyo ilinidisturb, lakini nilisema hapana, lazima nimtengenezee legacy, japokuwa ameondoka, lakini ameacha historia ya kutengeneza filamu na mimi.
Okay, tumemwona mtoto wake Agnes Masogange. Mbali na asilimia ambazo aliamua tutazitoa kwenye hii movie, nakumbuka ni asilimia 25. Labda wewe kwa mtoto wake ni utaratibu gani labda unaoandaa wa kuweza kumsaidia mtoto huyu, kwa hasa kwenye uigizaji, tukiacha shuleni kwanza?
Yes, mtoto ana dhamira kubwa ya kuwa mwigizaji na anapenda kuwa mwigizaji, na mimi kwa sababu tayari ni mwigizaji, basi hilo kwanza aondoe shaka, na pia nitamtengeneza kama nimeweza kumtengeneza marehemu katika filamu ya Hukumu na akatengenezeka, basi na yeye pia nitamtengeneza akawa mwigizaji mzuri.
Watu wengi ambao wanachukuliwa kuigiza movie, wengi wanaangalia sura, hawaangalii vipaji. Hili kwako unalizungumziaje, Bwana Rammy?
Kiprofessional we do casting. Character ifanane na mtu, sio mtu ajifananishe na character. Tunakosea tunapomtafuta binti mrembo sana ndo acheze main character ikiwa uigizaji wake ni sifuri. Na ndo maana ukimakinika sana kwenye filamu ya Hukumu, character ya Masogange hauwezi kuniambia hapa amezingua au hapa ameharibu. Nimetry kutumia right position ili aweze kucover character yake. Na kwa sababu gani? Hana experience kubwa kwenye industry ya movie. Sema eti kwa sababu marehemu alikuwa na muonekano fulani ambao watu wengi wanaujua, ni utumie katika filamu ili watu wanunue, nitakuwa nimeharibu, kwa sababu watu wanaangalia theme ya story, hawaangalii umbo, hawaangalii uzuri wa sura. Na ndio maana nimejaribu hata kumcover mwili wake ili ifanane na karakta yake, lakini angekuwa stupid director angeweza kumweka uchi au tumie mwili wake vibaya ili watu wakiangalia filamu waseme yes, huyu ni Agnes, ila mimi sikufanya hivyo.
Watu wengi wakiwa wanatoa movie waga wanataja na gharama ambazo wamezitumia kwenye utoaji wa movie. Labda kwa movie ya Hukumu, labda ni ya kiasi gani ambacho kimetumika mpaka kumaliza movie hii?
Tume experience watu wengi lo swali huwa kama hata kama ni shilingi 200 atakwambia 800. Mimi nimetumia milioni 14.
Milioni 14.
Yeah.
Kuna mwigizaji mwenzako nahisi ni mshikaji wako Duma, pia anazindua movie yake ya Mlimani City of course. Hii kupanga tarehe moja ni nini? Ndio biashara au ni kitu gani?
Utakuwa unakosea ukisema kupanga tarehe moja. Mimi ni Rammy Galis. Rammy Galis ana management. Rammy Galis anaenda kuomba sponsor miezi mitatu nyuma.
Anapata sponsor karibia 7 au 8. Rammy Galis anapata sponsor mpaka hii event kuisha, mpaka kuendelea na after party. Kuna sijui after party event baada ya hapa. Ina maana hivi vitu vyote siwezi kuviratibu ndani ya mwezi mmoja. 3 months before vitu hivi vimeratibiwa. Lakini kwa sababu yeye hata pia na rumors zinazosikia ile movie ni ya dada sio yake, wali labda technically walisema okay, there is a date, there is 15th here. This guy is gonna knock out the market. You know what I'm saying? Because I'm not just Tanzanian movie star. Mi nimetoka Nollywood, nimetoka South Africa na character, najua kuigiza, ndio maana wote waliotoka hapa kila mmoja ananiambia brother, hatari, tumeridhika. Sijisifu brother, profile inaonekana na influence nyingi kubwa kuliko mwenzangu. Sijisifu sana, labda imeweza kuwa ni bahati yangu, bahati yake haijafika, lakini hizi technique za kufanya hivi vitu tunaporomosha watu, tunaporomosha industry, tunaporomosha market, kwa sababu unatengeneza internal conflicts ndani yetu sisi wenyewe, kwa sababu mimi nikimwigiza Ray, I mean nikimwalika Ray na wewe umemwalika Ray, Ray anakuwa confused. Ataambia bro, natamani kuja lakini sitaki kutengeneza sura mbaya kwa mwenzangu. Ataniambia mwisho wa siku, brother, mimi nalala leo, siji kokote. Ni maana yake nini? Lakini kama mtu anaamua kuwa sumu, wewe kuwa dawa ili umtibu, lakini ukiwa na wewe sumu utatengeneza sumu kali.
Okay, maliza neno moja, waambie mashabiki zako bwana Rammy Galis. Hii ni movie ya kufunga mwaka of course, ha?
Yes.
Labda tutarajie nini kuanza mwaka 2019? La mwisho.
Nawashukuru sana Watanzania. Hii filamu bado haijaingia platform ya kuiuza. Nipo chini ya management ambayo bado naendelea kuzungumza nayo, hususan namna gani ya kuiuza. Haraka sana, muda mfupi sana tutawatangazia rasmi filamu itaenda kuuzwa wapi na saa ngapi. Lakini la pili, Rammy Galis pia atakuwepo mwezi wa 3 Tanzania kufanya uzinduzi wa filamu nyingine ya Nigeria inaitwa Her Shoes, filamu ya pili ya Nollywood niliyofanya. Watanzania wamwangalie Rammy Galis kama hero actor na sio just bongo movie actor. Wanapo ni support mimi, wa support bendera ya Tanzania.